Gentlemen, hit them up with this one.
Tajiri namba moja ulimwenguni kwa sasa Elon Musk huenda akaianzisha platform yake, yani mtandao wa kijamii ambao anauoni mwenyewe kama ambavyo ipo kwa Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine, na hii ni kutokana tuna kutokuridhishwa na mtandao wa Twitter ambao yeye amedai unaminya demokrasia ya watu, hasa upande wa kujieleza, ni uhuru wa kujieleza kwa wananchi kupitia mtandao huo. Alitweet hivi kwenye Twitter kwanza, is a new platform needed, yani ikimaanisha kwamba tunahitaji kwa sasa kuwa na platform mpya ukiachana na Twitter. Na kisha akaja kusema hivi, uhuru wa kujieleza ni moja kati ya key factor kwenye upande wa demokrasia, na kuuliza unaamini kwamba Twitter wanafuata misingi katika hili? Kwenye tweet iliyokuja kufuata sasa hapa akasema kwamba Twitter ni sehemu ambayo inampa uhuru mtu kujieleza chochote, lakini hiki ni kitu ambacho ameweza kushindwa kukiegemea, hasa upande wa uhuru wa kujieleza na kutokana na sheria ambazo wamekwisha kuziweka. Na ukumbuke Twitter ni sehemu ambayo huwa ni ngumu sana kuona tweets ambazo ni harsh kwenye jamii, wamekuwa wakiziondoa. So vitu vyovyote vya kiukakasi upande wa masuala ya kisiasa na uhuru wa mtu kujieleza kitu chochote ambacho hakifai, basi wakiona kwao inakiuka sheria za kimtandao ambazo wameziweka huwa wanaziondoa. Na tumeona pia kuna watu tu maarufu na wakubwa upande wa siasa, wanamuziki, baadhi ya tweets zikiwa zinafutwa. Na ukumbuke pia Elon Musk ni mtu ambaye amekuwa free sana katika kujieleza mambo mbalimbali. Utakumbuka alikuwa front kuonesha kutokufurahishwa na kile ambacho kinaendelea Russia pamoja na Ukraine. So na yeye pia yupo huku, na hii imetajwa huenda Elon Musk ambaye utajiri wake mkubwa ni kutokana na masuala ya teknolojia, hasa upande wa masuala ya anga, lakini pia magari ya umeme na kadhalika, huenda akawa amefikiria sasa naye kuja na platform yake kama ambavyo ilivyo kwa Twitter, ili tu kuwapa urahisi, uhuru wa kujieleza kila mmoja kupitia platform hiyo. Get ready for some magic. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.